Wa mafuta na gesi asilia na kwa sasa ndiyo mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Shughuli za Mkondo wa Juu au PURA. Kwa kirefu cha PURA ni Petroleum Upstream Regulatory Authority kwa Tanzania. Tuko hapa viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya mwaka huu ili kuweza kueleza umma na wananchi juu ya shughuli ambazo tunazifanya nchini na uhalisia wa swala ambalo tunalifanyia tafiti ambalo ni mafuta na gesi asilia, hadi sasa tumefikia wapi. Lakini pamoja na hayo, tuko hapa kuelezea wananchi ili wapate kuelewa miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye mkondo huu wa juu, na mradi mmoja ambao ni mkubwa kabisa ambao tunatarajia hivi karibuni utatekelezwa hapa nchini ni mradi wa kubadili gesi tuliyoigundua maeneo ya Bahari Kuu kuwa katika hali ya kimiminika, yani liquefied natural gas au LNG project. Kwa hiyo kwa kuanzia tu labda nieleze nini maana ya mkondo wa juu. Katika value chain, yani mnyororo wa uongezaji wa thamani wa mafuta na gesi asilia, mafuta huwa yanachimbwa ardhini na gesi asilia yanachimbwa ardhini. Na katika uchimbaji huo unaweza ukaishia kupata mafuta ambayo yanakuwa katika hali ya mafuta mazito au mafuta ghafi, au ukapata gesi ambayo tunaita gesi asilia kwa kuwa inatoka asilia huko chini, au ukapata maji au ukakosa chochote. Sasa kwa upande wa mafuta, unapopata mafuta ghafi au kwa upande wa gesi unapopata gesi ghafi, inakuwa imetoka ardhini ikiwa na mazao mengine. Kwa upande wa mafuta unapata mafuta ambayo yako kwenye hali ya tope tope, ambalo hili tope sasa linaloitwa kwa kitaalamu crude oil huwa linapelekwa kwenye refinery. Hapa zamani tulikuwa na refinery ambayo ilikuwa inaitwa Tipa maeneo ya Kigamboni kabla ya kufungwa mwaka 1998. Kwenye refinery tope lile huwa linachakatwa kupitia kwenye mnara mrefu, wale waliosoma kemia wanajua tunaita distillation tower, ambalo linachambua au linachakata mazao mbalimbali kutokana na utofauti wa joto, kwamba ule mnara unakuwa ni mrefu kwenda juu, lakini jinsi unavyopanda juu joto linazidi kupungua. Kwa hiyo ukiingiza lile tope, yale mazao ambayo ni rahisi kuyeyuka wakati yakichemshwa huwa yanabadilika kuwa gesi na yanaendelea kupanda juu. Kwa hiyo utakuta chini linabaki tope ambalo mara nyingi linabaki kuwa hivyo na linaitwa asphalt, ambayo baadaye huwa inatumika kwenye utengenezaji wa lami, lakini juu yake inatoka heavy fuel oil, juu yake kidogo inatoka IDO au industrial diesel oil, inakuja diesel ya kwenye magari, tutakuja kupata kerosene ambayo ni mafuta ya taa, itakuja kupatikana petroli juu kabisa. Alafu zile gesi ambazo hazijabadilika huwa zinachukuliwa zinaenda kupoozwa kwenye plant ambayo inapooza kupitia hydrogen, zina form kitu tunaita LPG au liquefied petroleum gas. Hiyo ndio gesi ya kwenye mitungi ambayo ni mzao wa uchakataji wa mafuta au mafuta ghafi au mafuta mazito. Sasa sisi kwenye tafiti ambazo tumezianza hapa nchini kuanzia miaka 50 tumeshaweza kugundua gesi tu. Hii gesi ni mchanganyiko wa gesi nyingi, lakini kiasi kikubwa kikemia ni methani. Wale waliosoma kemia ukiita methani ni CH4. Sasa hii gesi ambayo tuliigundua nayo ni chanzo cha nishati. Na imegundulika kuanzia hiyo miaka 50 na hadi sasa tulishachimba visima 96. Kati ya visima hivyo 44 tumepata gesi na vingine vilivyobaki katika 96 ambavyo ni 52 vimetoka bila kitu. Gesi ambayo imegundulika ambayo ni gesi asilia kwa hapa nchini imegundulika maeneo ya Songosongo, eneo la Mnazi Bay upande wa Mtwara na eneo jingine linaitwa Ntorya upande wa Mtwara. Lakini vile vile tumegundua gesi hii eneo la Bahari Kuu ambako kuna vitalu, kitalu namba 1, namba 2 na namba 4. Hadi sasa gesi hii imeweza au imefanikiwa kuzalishwa maeneo ya Mnazi Bay, eneo la Mtwara, Na Songosongo, na inaunganishwa kuletwa sokoni kupitia miradi miwili, kwa maana ya kwamba gesi inapotoka ardhini inabidi isafishwe alafu isafirishwe. Kwa hiyo kuna mradi mmoja ambao tunaita mradi wa Songas au Songosongo ambao ulijengwa miaka 2000 mpaka 2004, unaunganisha visima vilivyochimbwa Songosongo mpaka Dar es Salaam eneo la Ubungo kupitia bomba la inchi 16 na urefu wa kilomita 247. Na kule Songosongo kuna mtambo wa kuisafisha hiyo gesi. Lakini kwa upande mwingine kuna miundombinu ya serikali ambayo imejengwa mwaka 2014 mpaka 2016 15 ambayo inaunganisha eneo la Mtwara kutoka Madimba kuja eneo la Ubungo, lakini inaanzia Kinyerezi, na kuna tawi jingine vile vile linatoka Songosongo. Sasa hii gesi ambayo tunayo tunaitumia kwenye maeneo mbalimbali ikiwepo uzalishaji wa umeme kwenye nyumba, kwenye viwanda na kwenye magari. Na gesi hii kwa upande wa utumiaji na wasafirishaji inasimamiwa na TPDC na mdhibiti wa upande huo ni EWURA. Kwa hiyo sitapenda sana nizungumzie huko, japo kwa feeling tu muelewe kwamba asilimia zaidi ya 60 ya umeme unaopatikana Tanzania unatokana na hiyo gesi. Sasa upande wetu sisi kama PURA tulianzishwa mwaka 2015 ambapo sheria ya petroli ya mwaka huo ilianzishwa na ilipitishwa na Bunge. Katika sheria hiyo kifungu cha 11 ndio kinaelekeza uanzishwaji wa mamlaka yetu, ambapo kifungu cha 12 kinaeleza majukumu yetu ambayo yako 18 in total, lakini huwa tunayagrupu kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, mamlaka yetu ndio inayomshauri waziri mwenye dhamana ya nishati kwa masuala yote ambayo yanayohusu uendelezaji na utekelezaji wa miradi ya mafuta na gesi kwenye upande wa mkondo wa juu. Lakini jukumu letu la pili, sisi ni washauri wakuu wa serikali kwenye masuala hayo, na jukumu la tatu na la mwisho, sisi ndiyo tutakaoenda kusimamia na kudhibiti mradi unaokuja wa kuchakata gesi kutoka kwenye hali ya gases kwenda kwenye hali ya kimiminika, LNG project. Sasa nikianza na hili la kwanza, sisi ni washauri wakuu wa waziri mwenye dhamana ya nishati kwenye kutoa leseni ya uchimbaji au kugawa hivyo vitalu na kuwapa wawekezaji, lakini vile vile kusimamia shughuli zote ambazo zitafanyika wakati wa utafutaji, ikiwemo bajeti ya hawa watafutaji, kwa maana ya fedha ambazo wanatumia kwenye kuchimba visima. Nimeeleza kwamba tumekuwa na visima karibu 96 na gharama ya kuchimba kisima kimoja kwa nchi kavu ni takriban milioni 20 dola. Dola milioni 20 ni karibu bilioni 47 za Kitanzania. Kwa hiyo utaimagine kwamba kisima kimoja kama ni bilioni 47, unapoongelea visima 96 unaongelea nini? Lakini kiasi hicho cha fedha kinatofautiana. Upande wa Bahari Kuu kisima kimoja kinaenda mpaka milioni 80 dola za Kimarekani. Sasa ni uwekezaji mkubwa na unahitaji kusimamiwa, na si rahisi kwa nchi kama yetu kuelekeza fedha huko ambako probability au uwezekano wa kupata tunachokitafuta ni 50 kwa 50. Nimesema tuna visima 96 lakini 44 tu ambavyo tumegundua gesi. Kwa hiyo 52 vilitoka vikavu na vilichimbwa kwa gharama hiyo hiyo inayohitaji. Kwa hiyo serikali ili opt kuingia mikataba na wawekezaji, na hii mikataba ni standard duniani kote, ambayo tunaita profit sharing agreement. Mikataba kwa kifupi inaelekeza wazi kwamba mwekezaji atakuja nchini, atapata kitalu, ataanza kuchimba. Anapochimba akipata, tunakaa chini tunaangalia namna ya kugawana. Kwa nini tunakaa chini? Kwa sababu lengo ni kutafuta mafuta, lakini tukisha kupata gesi lazima tuangalie terms sasa za kugawana. Sasa akikosa tunampa mkono wa kwaheri, anaondoka na hasara zake.
Kwa hiyo wakati wa ugawanaji au kukubaliana magawanyo, ni lazima uangalie maslahi ya huyu mtu ambaye ameleta fedha kwa riski kubwa, huku kukiwa na probability ya yeye kukosa. Lakini kwenye hilo serikali cha kwanza ilichoangalia kama tutapata zao lolote ni kutoa mrabaha. Mrabaha kwa maana ya royalty inatolewa kwenye zao ambalo limetokana na uzalishaji wa ugunduzi uliofanyika. Kwa hiyo leo hii tukigundua gesi kama inazalishwa kwa 1%, mrabaha ambao serikali inapata kutoka kwenye gesi kwa nchi kavu ni 12.5% na baharini ni 7.5%. Na kwa upande wa bahari inategemea na kina, kwa hiyo inaanzia 5% mpaka 7.5%. Sasa tumekuwa na mikataba hiyo niliyoitaja 11, na katika mikataba hiyo mikataba 8 bado iko kwenye utafutaji, lakini kama nilivyosema tuna mikataba miwili ambayo imeingia kwenye hatua ya uzalishaji, kwa maana gesi ilishagunduliwa na uzalishaji ulishaanza toka mwaka 2004. Kiasi cha gesi ambacho kimeshagunduliwa nimeshawasema ni karibu futi za ujazo trilioni 57.54. Gesi hii tunaizalisha kwa upande wa Songosongo na upande wa Mnazi Bay, na hadi sasa uzalishaji huo unaendelea.